Wagonjwa wanaosubiri kutibiwa majeraha ya kuvunjika mifupa katika hospitali ya Thika Level 5 wametoa lalama ya kutotibiwa kwa mwezi mmoja. Aidha, wagonjwa hao wamedai kuarifiwa kuhusu ukosefu wa vyuma vinavyohitajika ili kulainisha mifupa yao iliyovunjika, subira yao ikikosa kuvuta heri katika kipindi chicho cha mwezi mmoja. Pia wamefichua maumivu wanayostahimili licha ya kulipa ada ya matibabu bila kupata huduma na kuitaka Wizara ya Afya na viongozi katika kaunti ya Kiambu kutatua masaibu hayo kwa dharura.
Hakuna chuma. Kuna procurement, kuna dealers ambayo wana supply. Walisema hawajalipwa. Tukanukua njalisa SMG serikali rumors lazima chuma zitakuja after 2 months or more than 2 months.
Nilikuja huku date 12 nikiwa nimevunjika mkono na mguu. Ofisi zinataka chuma, lakini kutoka hiyo siku hakuna tuseme matibabu yote nimekuwa nikipokea isipokuwa kuoshwa kidonda. Of which na understand chuma zilikuwa zimelipwa, lakini hospitali inasema ati hakuna chuma. So tunakaa hivyo tu tukigoja goja tu tuone kama pengine wataleta.
Kama mmeshindwa kutumia hii facility hii ya Thika level 5, kama imeshindikana kabisa, tukuje tuifunge iwe kitu ingine tofauti kuliko watu wadanganywe hapa kuna hospitali. Maana ninasikia aibu sana mtu akienda pale anadanganywa ati anangojea chuma ati ziko kwa meli zinakuja. Kwani meli hakuna hata road blocks? Kama ni nini imeikwamisha hii imefanya ati haikuji? Na kama ni hiyo ni kitu inatakikana ya haraka, kwa nini hatuketumia other means ya kuzileta kama ni hivyo mnasema, if it is true? Na nyinyi MCAs ambayo mmechaguliwa area hii, tafadhalini mkuje mtembee level 5. Muone Thika tunaongelelea ni nini, ni shida gani tuna complain iko hapo.
Ni wewe governor ambaye tulikupea hii mamlaka ya kuongoza Kiambu County. Uongoze hii Kiambu na kwanza ulete chuma hapa Thika level 5, ulete madawa hapa Thika level 5 na uweze kuhakikisha ya kwamba hospitali imeimarika dhahiri shairi. Kusionekana ya kwamba kuna mambo inatetepea na kuna mambo ambayo inaendelea ambayo haistahili.
Naomba tafadhali, vile president alisema criminal justice in Kenya lazima amalize. Mi naomba president wetu ashikane na county system wamalize hii kitu, kwa sababu huwezi kwenda kupata shida wali una expect kupata justice, unaenda kupata shida huko.
Ukweli ya kwamba contractor ndiye mwenye hajalipwa, lakini hakuna kitu anagojea kwa meli. Na tungeomba na tunatoa wao watu wahamishwe hospitali wapelekwe mahali facility hizo vitu ziko.